Hivi sasa ukienda katika fukwe za bahari, unaweza kufumba macho kwa mavazi ambayo watu wamevaa, na katika baadhi ya fukwe za mataifa yaliyoendelea huwezi hata kutazama. Inaaminika hayo ni mavazi sahihi kwa ajili ya ufukweni, na lazima wote tukubaliane kuwa mavazi haya yalianzia mataifa ya magharibi, na mimi nilidhani ilikuwa hivyo tangu zamani, lakini baada ya kuitazama picha hii nikapata kujua jambo tofauti. Ilikuwa marufuku kwa wanawake kuvaa suruali hadharani au nguo yoyote inayoonyesha maumbo yao, na kulikuwa na sheria kabisa za kuwakamata wanawake wanaokiuka. Na katika kipindi cha mwaka 1920, wakati picha hii ikichukuliwa, wanawake walikuwa washaanza kujiachia na nguo fupi na zinazoonyesha maungo yao katika maeneo ya ufukweni, lakini kulikuwa na sheria kali sana kuhusu mavazi ya ufukweni wakati huo, na wanawake walikuwa wakikaguliwa nguo zao ili kuona kama zimevuka eneo lililopangwa. Ilifika wakati maofisa wa polisi walikuwa wakitembea na tepi ya kupima, hivyo wanawake wote waliokuwa na nguo za ufukweni zinazowaonyesha mabega au zilizo juu inchi 6 kutoka magotini walikuwa wakikamatwa na kupelekwa polisi, na huko walilipa faini. Wakati huo hata wanaume hawakutakiwa kutembea kifua wazi ufukweni. Sheria zilikuwa ngumu sana na zenye kufuata maadili. Hivi sasa mambo yamebadilika, japokuwa hata katika nchi za magharibi bado kuna sheria za kumzuia mtu kuvaa nguo za ufukweni katika maeneo yasiyo ya ufukwe na yaliyo ya wazi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.